Dar es Salaam kuelekea katika uzinduzi wa taasisi ya Wauba Foundation utakaofanyika siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 8 katika viwanja vya Zakhem Mbagala hapa jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa taasisi hiyo ndugu Simon Milanzi amewaalika wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhudhuria kwa wingi katika uzinduzi huo ambako Wauba Foundation watatoa elimu kuhusu usalama barabarani. Tuungane naye tumsikilize alichokizungumza.
WAUBA maana yake waelimishaji wa usalama barabarani. Kazi yetu kubwa ambayo iko mbele yetu ni kutoa elimu nasaha kwa watumiaji wote wa barabara. Kwa nini tumeamua kufanya elimu nasaha? Maana yake ni kwamba tunajaribu sasa kuwafanya wale watumiaji wa barabara au kwa wale watumiaji wa barabara. Unajua wengine wanaweza kuwa wasinielewe, pengine ni madereva tu. Sio madereva tu watumiaji barabara. Hata wewe na mimi ni watumiaji wa barabara. Yaani wale watembeaji kwa miguu, watumiaji wa vyombo vya moto, watumiaji wa kwa kupanda vyombo vya moto, wale wote ni wadau wa barabara. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kwamba tuelimishe watu wanapokuwa barabarani ni mazingira gani wanatakiwa wayafanye ili kuepukana na ajali. Wakati mwingine ajali zinatokea, ukisikiliza sana katika vyombo vya habari pale ambapo mamlaka husika zinazochunguza hizi ajali, utakuta kwamba asilimia kubwa ni uzembe, hasa hasa kwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo leo tuko hapa nikitangazia umma rasmi kwamba tunaizindua taasisi yetu hii Wauba Foundation ambayo makao yake yako Dar es Salaam, eneo la Mbagala Kichemchem. Kwa hiyo tunatangaza rasmi kwamba tunaizindua taasisi yetu hii siku ya tarehe 30 mwezi wa 8, siku ya Jumamosi itakuwa katika viwanja vya Mbagala Zakhem, ambako wageni wengi mbalimbali watakuja, viongozi wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali na mataasisi mbalimbali za umma na za watu binafsi watakuja kushirikiana nasi. Hata wewe ambao unaniangalia muda huu usisite kuja, kwa sababu tutakwenda kujifunza jambo pale ambalo litakuwa ni heri kwa jamii yetu. Labda niseme tu kwamba katika uzinduzi huu ni sehemu tu ya mapito yetu kuelekea katika kutoa elimu hii sasa kwa jamii, tukianza na mkoa wa Dar es Salaam. Elewe vizuri. Tutazunguka katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam tukitoa elimu hiyo ya elimu nasihi, elimu nasaha, labda kwa lugha jepesi, ili watu watambue kwamba kuheshimu sheria za usalama barabarani ni kitu ambacho sio kwamba ni cha kubembelezana, ni kitu muhimu sana, kwa sababu wewe unapokuwa barabarani, unapovunja sheria za usalama barabarani, matokeo yake huwa si mazuri sana. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, mimi nachukia ajali, ndio maana tumetengeneza hii taasisi lengo kutoa elimu kwa ndugu zetu. Tutasaidiana na mamlaka zingine zinazopambana na hili janga, kwa sababu janga la ajali linaleta huzuni kubwa katika jamii. Inapoteza ndugu, inapoteza marafiki, inazima ndoto za watu, na wengi wanabaki wakiwa walemavu ambao hawakutarajia. Sasa ni wakati sasa tueneze hii elimu ya kila mmoja ajitambue kwamba ninapokuwa barabarani ni mambo gani ambayo napaswa kuyafanya na mambo gani ambayo sipaswi kuyafanya, ili Tanzania yetu iwe salama dhidi ya ajali barabarani. Kwa hiyo niwakaribishe siku ya tarehe 30 katika viwanja vya Zakhem Mbagala, na mgeni rasmi katika uzinduzi huu atakuwa Mheshimiwa Idi Mohamed Azan.
Nao kwa upande wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliweza kutoa maoni kuhusu taasisi hiyo ya Wauba Foundation.
Mimi kwa majina naitwa Kilian kutokea Dar es Salaam. Kitu pekee kwanza ni washukuru Wauba kwa kuleta hii elimu kuhusiana na masuala ya barabarani, kutokana na watu wengi wamekuwa hawana uelewa ama elimu kuhusiana na mambo ya barabarani, na mimi naamini watu wengi itawafikia zaidi na pia wataelewa nini ambacho kinatakiwa kufanyika katika hususan katika hizi issue za barabarani. Na kama unavyojua ajali zimekuwa nyingi sana, lakini naamini pia Wauba wakitoa elimu zao kuhusiana na mambo ya barabarani kitakuwa kitu kikubwa sana, na raia wengi pia wataweza kuelewa kitu gani ambacho kinatakikana hususan tunapokuwa barabarani. Mimi niwashukuru sana Wauba kwa kuleta elimu hii.
Mimi naitwa Masegese Kamulika. Hasara ya inayotokana na ajali za barabarani ukweli ni nyingi. Kitu cha kufanya ni kuendelea kuboresha utoaji wa elimu kwa madereva hasa na watembea na watumiaji wa huduma hizo, watembea kwa miguu na abiria wenyewe. Tuongeze elimu, kwa sababu utoaji wa elimu ukiongezeka, Inaweza ikabadilisha mitizamo, inaweza ikabadilisha tabia na desturi za waendeshaji wa vyombo na sisi abiria na watembea kwa miguu vile vile watumiaji wa huduma hizo za usafirishaji.